Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher, lakini pia unaweza ukaniita Uncle G, na ninakusogezea habari kutoka mahakamani ambayo inagusia kesi ambayo inamkabili aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na ninaisoma kama ifuatavyo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni imetupilia mbali kesi iliyokuwa ikimkabili aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutokana na mapungufu ya kisheria. Uamuzi huo umetolewa leo na Hakimu Aaron Lyamuya baada ya upande wa mleta maombi Saidi Kubenea kupitia wakili wake Hekima Mwasipu kuomba kuiondoa kesi hiyo kutokana na kukosea baadhi ya sheria wakati wa kuifungua. Kutokana na hatua hiyo, wakili Mwasipu amesema wataifungua kesi hiyo tena baada ya kumaliza marekebisho ya vifungu vya sheria ambavyo havikutajwa. Na nukuu, lengo la kuiondoa ni kufanya maboresho kwa sababu ni kesi yenye maslahi mapana kwa taifa. Tumepokea maoni kutoka kwa wadau, nadhani hadi Jumatatu inaweza kuwa tayari, amesema wakili Hekima. Kubenea kupitia wakili wake Mwasipu alimshtaki Paul Makonda katika kesi ya jinai namba 7 ya mwaka 2021 katika tuhuma mbalimbali ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka. Mbali na Makonda, washtakiwa wengine walikuwa ni mkurugenzi wa mashtaka na DCI. Mpaka hapa ni kwamba nimekusogezea habari hii kutoka mahakamani ambayo inamkabili aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Jina langu ni Goodluck Christopher, lakini pia ukiniita Uncle G utakuwa hujakosea. Endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com.